Hela haipo kwenye kuitafuta hela, hela ipo kwa wanaoitafuta hela.
Hem, tuanze hapo kwanza. Wewe kama mwekezaji, strategy yako inakuwaga nini ili usipoteze hela?
Ukipitia anguko ndo unaweza kujua somo jipya, ndo utajifunza somo jipya tena kwamba kumbe kuna somo la kuheshimu hela, kuna somo la biashara, jinsi ya kucirculate hela. Hakuna tajiri mjinga. Tajiri yote unayemwona mjinga, basi vile unavyomuona mjinga, wewe ni mjinga mara 100 yeye unavyomuona. Vijana wengi hupotea kwa sababu huwa wanatafuta plani gani watatumia wao wawe sawa, sio kusolve tatizo lao. I lost two friends katika race ya kutafuta maisha. I think three friends. Alifariki mbele ya macho yetu akitafuta maisha ambayo sikuwahi kuona akiishi.
Kuishi maisha ni nini lakini?
Kuishi maisha?
Yeah.
Nadhani kufurahia moment zako tu. Ushakutana na matajiri wengi wakwambia pesa si kila kitu, lakini huwezi kuelewa mpaka uje kuwa na hiyo pesa.
Mpaka uje kuwa na hiyo pesa.
Unajua sisi vijana tumeaminishwa hii sentence wa tomorrow is going to be better. Mzee wangu, there's no better tomorrow. Always is a better now.
Episode yetu ya kwanza ya season 3 is as real as it gets. It's about persistence, resilience, focus, and how all those three things, no matter where you start from, yani haijalishi ulipoanzia, they all eventually add up to growth. It's about highs and lows. It's about passion and pain. It's about heartbreak. It's about finding opportunities when you're having a hard time. And it's also about what it truly means to live life by your own rules. Fundi wetu wa kutupiga msasa siku ya leo ni Hanscana. Mwekezaji. Kwa nini unajiita mwekezaji?
Mimi najiita naitwa.
Unaitwa mwekezaji?
Naitwa.
Hivi imetokana na nini?
Ah, sasa mimi si mwekezaji kweli. Mwekezaji kweli.
Fafanua kidogo hapo.
Nawekeza tu tofauti tofauti.
Kama?
Lakini basically vijana wananiita mwekezaji sababu zisio most of the time nafanya sport betting. Ni kitu wanakionaga publicly, so ile sport betting wanaofanya sport betting wanaitwaga wawekezaji. So ndio maana watu wanaitaga mwekezaji.
Sio kama lia.
Ndio hao hao tu, yani hii uwekezaji katika namna ya kujipa hadhi. Lakini yeah, it's good.
Ila industry ya sport betting imekuwa Imekuwa sana.
sana.
Na kuna namna fulani kuna watu ambao ilikuwepo lakini sasa hivi yani kama career hivi, yani mtu anaichukulia ni very serious.
Yeah, sababu ni sehemu ambayo unaweka hela afu inapotea. Sasa ni sehemu rahisi kupoteza hela yako, kwani usiwe nayo serious? Yeah.
Wewe kuna unaifanya?
Sababu ni monetary exchange ni kama bureau tu yani. Unapata upatu fulani wa life. Ni digital upatu wewe.
Digital upatu. Okay, na una bet kwa misimu au active?
Kila siku ya Mungu.
Kila siku, kila siku ya Mungu. Shit. Na unapoteza kuliko unavyopata au unapata kuliko unavyopoteza?
Ah, ningekuwa napoteza nikishaacha. Ah, ningekuwa sipati faida. Sasa nafanya nini sasa hapo? Na hela gani za kwa kila siku nazichukua naziweka?
Hem, tuanze hapo kwanza. Wewe kama mwekezaji maarufu wa sport betting, strategy yako inakuwa nini ili usipoteze hela?
Isipoteze? Huwa na bet kwa muda wa interval ya siku 10. Siku 10 kivipi?
Na bet kwa interval ya siku 10,
Ehe. Yaani mimi mahesabu yangu nafunga baada ya siku 10, siyafungi kwa siku. Let's say kama na bajeti ya milioni 5, maana yake naizungusha in 10 days. Nachohakikisha mimi katika siku 10, mimi nipate siku 6 ni lose siku 4. Maana yake endapo ukiwini siku moja ili arudishe hela yake, mfano labda umecheza odds 10 ukaweka milioni 5, maana yake umewin milioni 50, si ndio? Ina maana kila siku ukiwa una spend 5M in next 10 days, huwezi kuliwa siku zote 10 ili arudishe 50 million, maana yake akule wewe milioni 5 in 10 days. Sasa in 10 days siku ya kwanza 5, pili 5, 4 5, wewe utakuwa kichaa ukiendelea. So yeah, kwa na mtaratibu wangu nafunga mahesabu baada ya siku. Kwa hiyo next 10 days unajua niko nimestay profitable or loss.
Or loss.
Hiyo, yeah.
No, umetoa wapi hiyo?
Sasa baada ya kupigwa pigwa ndo nikapata akili, si unajua? Baada ukipigwa ndo unaelewa kwamba kumbe inabidi niende hivi hivi afu nifanye kiasi unanisome. Sababu unabidi usome sana kwa sababu kumbuka kampuni za kubeti wao wana uhakika wanachokifanya, ila wewe unaibeti ndo huna uhakika.
Wewe ndo huna uhakika, eh.
Ila wao wana uhakika, ndio maana Wamewekeza mabango barabarani, wanalipa ma influencers, wanalipa kila kitu, wanalipa kodi, kila kitu.
Wanasema the house always wins. Mifumo nini, yeah.
Wanawake hawezi kufanya hiyo investment yote kwa kitu ambacho ni probability. Wao wana uhakika, wewe ndo huna uhakika.
Wao wana uhakika.
Na hata ikitokea wame lose, wana insurance ya kucover some loss, wewe huna hiyo insurance. Unaelewa? So kwa kuitambua hilo inabidi usome sana na uende taratibu taratibu, ujue yeye ana win wapi na wewe una lose wapi. Kwa kila ukilose lazima ukae na ile slip lo lose, usome kwa nini mimi nilihisi hili tukio litatokea Na halijatokea. Yani usome na usihisi labda eti kwa sababu ya uwanjani, tukio labda lise Barcelona kafungwa ukahisi ni sababu tu za uwanjani au Barcelona kuwa na uwezo mdogo. Kuna sababu beyond ya Barcelona kufungwa ambayo haihusiani na uwezo.
Mpira umedunda.
Mfano kama PSG na Chelsea kufungwa, huwezi kusema PSG ni wabovu kufika finali, haiwezi kuwa PSG ni wabovu kushinda UEFA. Unashindaje UEFA wakati mbovu? Sio, umeelewa? Maana kuna sababu ambayo sasa sisi wawekezaji hatuijui iliyosababisha PSG kufungwa, ambayo sababu ndo kampuni za kubeti wanaijua. Sasa iko kikijua iko ndo utastay profitable. Hiyo ndo siri ya wewe kushinda. Yeah.
Unaweza kunipa siri kidogo?
Sasa it take times, yani ni mambo ya numbers, yani kuelekeze namba hizi zinakuwaga hivi na baada ya siku ngapi zinaupdateiwa inakuwaga hivi namba hii na yani namba za bahati.
Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo vinakuelekeza kwamba hapa nikienda hivi kuna uwezekano mkubwa kuliko.
Kuna viashiria. Yani haya mambo ya sijui H2H, sijui mara ya mwisho walivyokutana ilikuwaje, nani mkubwa mwingine, hasaidiagi kwenye kubeti ndugu yangu, hasaidii hata kitu. Kuna kitu kingine kabisa.
Mkeka gani ambao yani hadi sasa hadi leo ukiuwaza unakuuma?
Unaniona? Zamani nilikuwa naumia. Sasa hivi siumii tena. I remember mara ya kwanza na beti ilikuwa mtoto wangu wa kwanza aitwa Lucky huyu.
Kwa sugu. Ni biashara tu.
Alizaliwa premature Muhimbili pale. So unajua watu wa premature wanakaa kwenye incubator.
Yeah.
Ile bili ya incubator kaka ni kubwa, isikie hivi hivi. Ukisikia mtu kazaa mtoto premature, bili leo kujaga pale. Na hiyo ndo hospitali ya serikali ni ndefu. So I have a friend anaitwa Fadhili Kondo. Akaambia Hanscana, beti. I remember ilikuwa ni PSG wanacheza sijui na Lyon, I don't know. PSG wa moto huyu hapo, unaambiwa Mbappe hatari akamatiki. Hao PSG anashinda. Kwa mimi nawachezaga kwenye game tena hiyo PSG akina Neymar unaambiwa. Neymar yuko ndani, Messi yuko ndani, Mbappe yuko ndani, PSG haishikiki. Bwana beti PSG anashinda. Nilikuwa na kihela changu cha kwenda kulipa bili hospitali. Nikasema kweli niende hospitali nikalipe milioni 4, wakati nikiweka milioni 4 hapa inakuja 8, kwa nalipa 4 na nabaki na remain constant. Nikatia wala PSG akafungwa 1-0. Kwa niko pale Muhimbili nje hospitali nasikizia nilipe bili ili nichukue mtoto niende naye nyumbani. Familia vipi? Sulipie tuondoke. Subiri niko na kitu kikosa.
Mchongo nasikiliza.
Waza ni usikii mtoto ikabidi abaki tena kwenye incubator afuatwe kesho. Kwa mambo ya kopa tena. Ndo nikajua kumbe kuna mikopo hii. Kwa sijui. Kumbe kuna sehemu ukaacha kadi ya gari ukapewa hela. So hapo ndo nikapata kumbe inaumaga. So hiyo niliumiaga sana. Yaani niliweka mtoto wangu bondi kwa ajili ya kina Neymar.
Lakini kumweka mtoto bondi. Uliweka bili ya hospitali.
Yeah, so it's iliniumiza basi toka hapo nikaanza sasa nitakufa naye. Sasa kidogo sasa hivi afadhali.
Yeah. Kwa sasa hivi kwa mwezi you win 60% au unajaribu kushinda 6 kati ya 10, si ndio ulichosema?
Kwa mwezi Tunaenda paka 70% of what we earn.
Kweli?
Hatuendi kwenye hasara. Nikiwa naenda kwenye hasara tungeacha.
Unapata wapi confidence ya kubeti hela nyingi hivyo?
Confidence. Mfano yeah, iko hivi.
Sababu wenyewe watu wanakaga mikeka midogo sana wanaogopa kuliwa.
Iko hivi. Mfano labda wanacheza labda Taifa Stars na Uganda, Tanzania na Uganda.
Yeah.
100% kabisa umeona labda Uganda atashinda au Tanzania atashinda. Tanzania akishinda ukiweka milioni 5 unapata milioni 10.
Yeah.
Ukiweka milioni 100 maana yake unapata milioni 200.
Yeah.
Wewe hutaki milioni 200. Sasa unaweka tu sasa. Sasa maana yake kama unaona ashindi kwa nini unaweka? Si usiweke?
Yeah.
Kama unaona unaweka.
Yeah.
Weka hela yote yako ya mwisho weka, si atashinda.
Yeah.
Wewe usiogope eti je asiposhinda itakuwaje? Sasa kama asiposhinda usiweke kabisa.
Ndio risk yenyewe. Yeah.
Yani usiweke kabisa. Kwa nikisema hii kitu kinatokea, if I trust kitatokea, naweka chochote nilicho nacho.
Yeah. Yeah.
Kama nahisi hakitatokea, sifanyi.
Yeah.
Yani nikiwa na any doubt of kuhisi, unakumbuka kama Obama aliwaambia wale wanajeshi wake waenda kufanya attempt kwa Osama, akamwambia kama unahisi kuna 1% ya kufeli usijaribu.
Kabisa.
Yani sio asilimia una 99% kufaulu ila kuna moja ya kufeli, msi attempt.
Achana nayo.
So ndo mimi. Kwa hiyo nikihisi kwamba haitoboi sifanyi.
Okay.
Ndo hivyo.
Na ni hisia.
Lazima nihisi, lazima yani instinct zangu ziniambie, yani nikiamka asubuhi, sasa waga naota usiku, yani nalala nalo usiku kwamba kesho Taifa Stars anacheza, nalala nalo.
Instinct.
Kwa usiku tu nikiliota litaniambia ndugu yangu naenda kuliwa kesho. Acha. Basi na sisikizagi ushauri wa mtu. Yaani hata mje mia hapa mseme bwana Taifa Stars anafungwa. Kama mimi naona anashinda, mimi nabaki. Hata akifungwa fresh. Lakini sio mimi ndo nimeona hivyo.
Okay.
Sasa ni hela yangu, ni hela yangu mimi nitumie mawazo yako wewe, inawezekana vipi? Yaani hela yangu mimi nitumie mawazo yako wewe. Mwewe.
Sasa watu wengine wanafikiri wanafuta ushauri.
Sitaki kushauriwa mimi. Yaani hela yangu ushauri wako. Sasa kama kuna ushauri mzuri kwa nini uko na hela? Maana yake ushauri wako mbovu ndo maana hela huna.
Kweli?
Sasa
Ni kweli ana. Kuna mtu anakupa ushauri wa biashara afu yeye mwenyewe hajawahi kufanya biashara.
Sasa wewe ushauri umepata wapi?
Au anakunyoa afu yeye mwenyewe nywele zake hazijakaa vizuri.
Ah, sasa itaki kwa hivyo.
Na nilikuwa na dread, nilikuwa mtu kama hana dreadlocks.
Hii ulikuwa na dread mimi na shoot. Kweli. Alikuwa dread jamaa, alikuwa rasta.
Mwanangu. Nimezikata mwaka jana, zilikuwa ndefu. Zilikuja zikawa sexy kinoma.
Alikuwa atafuta wazungu, sijui Arusha wapi.
Hamna, hamna, hamna. Of course watu wakikuona tu, afu chaliara, mzungu.
Napenda wazungu, sema mwili ndio ulikufelisha kwa wazungu. Wazungu hawapendagi msechu hata kidogo. Wazungu na mimi.
Wazungu wamebadilika lakini. Wamebadilika.
Ah, hamna, wazungu wapendi changamoto.
Hapendi changamoto. Hataki msechu. Hatari sana, hatari sana.
Mambo ya msechu hakubaliana kina.
Sasa ukitoa, yani tafsiri mimi ninayopata hapa ni kwamba una uoga.
Yes. Ah, kabisa.
Yeah, una uoga na maisha. Lakini pia napata tafsiri ya ni mtu ambaye uko tayari kuchukua risk kwa kitu unachokiamini, si ndio?
Of course, na risk sana.
Yeah? Okay. Na hii ilikuwa kwenye mishe zako zote za tangu mwanzoni au kuna vitu vilitokea ambayo ikakwambia bwana, bwana
Entire life.
Entire life.
Yeah, I mean, nimerisk my entire life. Yani, let me give you a story. Nilivyo jump from secondary school straight to kuwa music video director. As a risk, sababu kuwa music video director nilikuwa niko against na ukoo wote. Yani ukoo mzima ni wewe. Unajua familia za Kiafrika zinapenda mtu uwe formal, kwamba aidha uwe daktari uwe nani. Yani kuna vitu ambavyo wanavi imagine the ways of life.
Yeah, ndio vinafaa.
So ukienda against, maana yake sasa haiwezekani kula ule kwetu afu ufanye unachotaka wewe. Haiwezekani. Sasa kama hutaki unachotaka sisi ambao ndo naamini nitakufanikisha, basi ondoka. So kama niweza kurisk kwenda against na ukoo mzima kwa ajili ya career, sasa ipi risk nyingine naweza kutake tena again? Yani mimi niweza ukoo mzima ulikaa chini kunishauri niendelee na shule, nikaona nyie mnapigia mbuzi gita, na huyo shule ni ada wanalipa wao, sio mimi. Sasa hii ni risk gani nyingine itakuwa ngumu zaidi ya hiyo? Yeah.
Okay.
Hata kipindi I move to Arusha.
Yeah. Hivi by the time unahamia Arusha, ulikuwa Nakumbuka na ile mambo yale.
Mimi nilikuwa nakaa kwa Fidovato. Arusha oza kukaa kwa jamaa. Sasa mimi nilikuwa nakaa na German Shepherd, nakaa na watu ambao maaskari wakija pale wanamuomba kuongea naye.
Nakumbuka.
Wanamuomba kumkamata. Sasa masiala. Askari anamuomba mtu kumkamata, bwana tunaomba tukukamate. Ndio nilikuwa naishi naye. Kipindi hiko mimi mdogo ya Yusuf. Nilikuwa na miaka sijui 16. Mimi kwa mdogo, unajua mimi nashoot video yako nilikuwa na miaka 17.
Hamna.
I swear. Mimi mdogo kaka.
Ish.
Mimi ni kwamba tumeanza kuniona kitambo.
Una miaka mingapi askari?
Mimi ni 94.
Ah, sio mdogo sana.
Sasa.
Lakini mdogo ya.
Sasa 30 sasa.
Mimi najua mkubwa kuliko mimi.
Sasa mimi na 30 ndio? Ila kwenye industry na miaka 13 maana yake.
Half your life, Nusu ya maisha yako.
Sasa yani nusu ya maisha yangu nimespend. So mimi nakutanaga na mtu anamwambia mimi nimeanza kuona video zako nikiwa primary. Najua sasa wewe kaka ulikuwaje primary wewe? Mbona mimi nakuona bro? So I come realize kwamba ni kama Mr. Blue. Mr. Blue sio mkubwa ila alianza akiwa mdogo.
Long time,
Mr. Blue ana miaka 64.
Mimi na Mr. Blue tuko sawa.
So umeelewa? Lakini alianza akiwa na miaka 15.
Lakini Mr. Blue legend yani.
So tulianza akiwa wadogo lakini sio kama ni wakubwa hivyo.
I say.
Na tulitake risk sababu ukiwa under 18 unaenda kupambana na maisha. Alafu sio tu maisha, unaenda kwenye high level of competitive life, yani kwamba wewe unaenda kupambana na mtu kama Adam Juma, Nisha, nani jue sora soso wadogo.
Sio rahisi.
Yeah.
Hivi ilikuwaje sasa ukahamia Chuga? Mlikutana wapi na kina Dash nini?
Ah, Dash Pandit. Dash Pandit bwana, kutana na Facebook. Unajua mtandao wa kijamii. Facebook tu ya. Alikuwa anaona mitikasi yangu. Then tukachati. Kipindi kwa Dash alikuwa anaishi Marekani. Kwa anasoma mambo ya producer bwana, akawa anaelezea dream zake na nini. Sasa hapo ndio ikaja kwamba wewe una hela, mimi na kipaji, tuunganishe. Yeah, so hivyo ndio nilikutana Dash. Ni internet tu. Yeah. Mimi hata my first production company nimefanya nao kazi, nikutana nao kwenye internet. Nimeweza kufanya kazi Showbiz Define ya Mike T ambayo nilikutana nao nanili Facebook. So connection zangu nyingi za kunifikisha hapa mimi nikutana nazo Facebook. Hivyo hivyo nilikuwa naonesha kipaji changu mpaka ya hivyo yani.
Okay. Kwenye industry ya show business hakunaga mara nyingi sana, na mimi nina uhakika na ninachokisema, hakunaga uhusiano directly between kuonekana na kutengeneza hela.
Ah, kabisa.
Yeah, kuna watu wanaweza kuwa wanaonekana sana. Mi nakumbuka kipindi kile we used to do concerts, eh? Nilikuwa nacheza kila wiki, bro.
I remember.
Yeah, lakini
Ulikuwa unafaa kwenye zile nani tu za kizungu.
za kizungu zile Les Francais, sio Mount Meru, lakini kila wiki mzee na mbili, moja na nusu, mbili na nusu.
Nakumbuka. Nakumbuka. Sasa kaka, kipindi kile ulikuwa unashoot kwenye five star hotel, kaka.
Acha hizo. Sasa
Ah, shoot ya five star hotel Serena nini ah. So sikushoot sana kitambo.
sinawapunguzia bei weekend ikifika karaoke. Sasa na at the same time unapiga sasa story na watu ambao wanatamani ku collaborate nao makom. Kwa hiyo okay, kumbe hamna uhusiano. Kazi ni kazi, umaarufu ni umaarufu.
Kabisa.
Ukiweza kuunganisha fresh, lakini sio lazima. Na hata ukiangalia kwa mfano kwenye nchi zingine ambazo uchumi ni mkubwa zaidi, ukiangalia kwa mfano tena nilikuwa napiga story sijui na nani, nilikuwa naongelea kuhusiana na stand up comedians wa Kimarekani.
Kabisa.
Kuna stand up comedians, bro, yani mtu ana career ya miaka 40, wewe hujawahi kumsikia. Fucking millionaire.
Of course.
Si ndio? Yani kazi ni kazi, umaarufu ni umaarufu, na sio lazima vitokee kwa wakati mmoja.
Yes, of course. Ni kweli.
Kwenye hii career ya music production, music videos na vitu kama hivyo, wakati gani ulianza kuona sasa, okay, nimeanza kula kidogo matunda?
Unajua mimi I can say like si kwamba nilikuwa na bahati, lakini bahati ilinikuta niko tayari pia, si ndio? Ukiachana na video zangu labda ambazo labda nilihustle zile labda za hivi kipindi nakutana na wewe nilikuwa nishashoot na Vikenzo alikuwa ndo bado ya ha.
Bado. Bado.
Hasa ukitoa hizo za Negus Negas Rastafari za kina Lavosti kuja kwako wewe. Nilivyokuja kushoot video na Vikenzo Moyoni. Baada ya pale, yani ndo kama life change. So nimeshoot video ya Moyoni na Vikenzo. The next video ilikuwa ya Diamond Nasema Nawe. The next video ilikuwa ya Vanessa Mdee. The next video ikawa ya Jux. Sijui, yani mimi niliblow in yani 2014 umeingia tap, yani nikabadilisha tu, yani it's slight, lakini nyuma 2014 manake kulikuwa na miaka 4 nyuma kufikia pale. So mimi nimeanza kuhustle ujue kwenye music industry 2011. Kwa hiyo 11 yote benchi, 12 benchi, 13 benchi, 14 ndo hasa wewe time yako ya kuondoka. So yeah. Kwamba kupata?
Kwanza kuna matunda.
2014.
Yeah.
Kaka, 2014 nilikuwa niko sawa kabisa hapo hapo 2014, 15 ikaingia kampeni wa moto vipi? Piga vibunda kaka, utafanyaje?
Yeah.
Lakini 2014 tayari nilikuwa tayari niko sawa. Yaani nimeshoot zile video tatu za mwanzo, biashara ikafunguka.
Yeah. Ikafunguka. Watu wakawa wanakutafuta kuliko unavyotafuta. Yeah.
Yani nikawa sasa, nikawa tena mimi ndo nachagua hela, yani kwamba hela hii naweza nikachukua hii tofauti na zamani kwa uchague hela, unaangalia tu kutoka.
Isichukue.
Lakini 2014, tangu nilivyotoka 2014 mpaka leo ni swala la kuchagua tu, inachukua isichukue. Yani hivyo, yani I'm on a market, I can say. So yeah, 2014 mimi ndo nilianza kubadilisha rangi ya mwili.
Yeah.
Ayo bado mweusi hapa ndo nimebadilika kaka.
Okay.
Kama wewe.
Na tangu 2010.
Sasa unajua mizani kwa mweusi zaidi hapa. Na nilikuwa ni hapa na mimi mwembamba.
Mi nina picha.
Mimi niko mwembamba zaidi hapa.
Nitakutumia picha John B. Unamkumbuka John B?
I remember him.
John B ametumia picha juzi kati. Nitakutumia, utafurahi. Utafurahi sana.
Matajiri marafiki hadi kesho.
Utafurahi sana. Sasa ukiangalia hiyo miaka yote hiyo, miaka 10 sasa hivi, 10 na kitu hivi. Umewahi kuwa na mwaka mbovu hapo katikati?
Sana. Yeah, always. Lazima kuwe na industry ina depress sana. Kuna mwaka lazima upitie hizo changamoto. I remember kwa mwaka gani, ngoja nikumbuke. Baada ya corona, I think after corona, comeback ya corona pale kidogo ulikuwa mwaka mbaya kwa sababu 2022 hiyo hapo.
21, 22.
Kwa mwaka mbaya sana kwa sababu kuna hela ambayo tulikuwa tushazoea kuipokea kutoka kwa wasanii.
Basi.
Lakini sasa wasanii au biashara yao ikadondoka.
Yeah.
Kwa lazima na wenyewe wajaribu kukata baadhi ya bajeti.
Cut cost,
So akajikuta hela ambayo wanaweza kulipa sio hela ambayo ulizoea kulipwa. Sasa inakuja katika picha mbili. Picha ya kwanza, unaweza kuhisi labda wanakudharau, kumbe kweli hawana.
Yeah.
So pale kwenye kufight ulipo hela ambayo kwenye ukweli wao hawana, wao wanatafuta plan B.
Yeah, ambao plan na plan B hazikosekani.
Sababu plan B zinatafuta tu, wakosekanagi mzee wangu. Wewe usipoacha, wewe ukiacha kupika haimaanishi watu watashinda njaa, watakula hata mchanga.
Hazikosekani, yeah. Yeah. Yeah.
So watu wanatafuta plan B. Baada ya plan B, so then it's come another directors, a lot of options ambazo wao bajeti zao wanaweza kufit kwa wao, na as you know, director akiwa mpya ama mtu yote mpya kwenye market, maana yake lazima awe cheaper kucompete.
Yeah. Inakuwa ndogo. Yeah.
So iliniwia vigumu like 2 years ku accept kwamba I have to Ku lower my price.
My price.
So by the time you want to lower your price, kumbuka tayari unaishi maisha ya juu. Yes, unalipa rent 2 millions, unaendesha magari cc 3,000. You have a lot of bills, watoto wako wanasoma shule za gharama, nini, ndugu ushawapa warranty kila mwezi mnione, unajua zile. Yeah, so unabisa waanze tena kupunguza na cost of living na nini ambayo inakuwa inakuumiza, sababu unapopunguza gharama za maisha kuna kitu moja kinakuingia kichwani, au unapotea. Kwa hiyo kanapokuingia na mwili pia una accept, unaanza kuisha, unaisha, unaisha, unaisha mpaka sasa siku uanze kubali, you know what, let me battle this. So yeah. Lakini it was bad kukubaliana na anguko la soko na nini, afu kama unavyojua tumeingia kwenye ushindani wa tulianza kufanya kitu kama passion, passion ikabadilika kwa biashara, biashara ikaleta hela. Sasa hii biashara na hela ndo kitu ambacho tulikuwa tukisomi wala hatukijui, ila hii passion ni kitu tunachokijua. Kwa passion imekuja kuintroduce vitu viwili ambavyo hatuvijui, ambavyo ni hela na biashara. So kuvipoteza ni swala la kawaida, sababu ni kitu hatukijui. Mbona tupotezi career zetu? Lakini tunapoteza hela. Why tunapoteza hela?
Tunapoteza hela, yeah.
Sawa, hatujui. So ukipitia anguko ndo unaweza kujua somo jipya, ndo utajifunza somo jipya tena kwamba kumbe kuna somo la kuheshimu hela, kuna somo la biashara, jinsi ya kucirculate hela. Sababu let's say zamani mimi nilikuwa na shoot almost kwa mwezi video 4, 4, 5, ambao kila video ilikuwa ni sio chini ya 10M, si ndio? Kwa maana yake nikitengeneza labda faida labda ya kiasi kadhaa, nilikuwa na hakika kwamba kila mwezi mimi na hela tu nyingi. Kwa hata nikiitumia sijua ndapata kesho, yani sasa niweke yani.
Yeah, mwezi ujao ipo.
Kwa hiyo tukaambia bana, sijui inabidi uweke akiba benki. Akiba kazi gani? Yani kwa mimi ili nikitaka hela, labda nikitaka hela ya kufanya kitu, lazima nijue how much is this, and then nijue Nitafute tu exactly amount.
Uitafute tu hiyo.
Alafu nikanunue iko kitu. Lakini niweke hela ndani, ikiibiwa benki yetu, weke hela benki kila siku wanakimbia marathon. Kimbia nazo. So career can introduce watu wawili wapya ambao ni biashara na hela. What's good, nikatumia miaka 2 kuwasoma, sasa hivi nawaheshimu na nawajua kweli kweli, uniambii kitu.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Fikra za kuzungusha channel zingine zilikuja baada ya anguko?
Of course. Sababu the biggest lesson in human lives is heartbreak and hela. Ukiumizwa moyo ama ukikosa anguko la kiuchumi ama maumivu ya moyo, ndo somo kubwa la maisha ya binadamu. Maumivu ya moyo na anguko la kiuchumi. Maumivu ya moyo it depends. Sometimes umepoteza mtu unayempenda, is either kwa kufariki, is either kwa kukuacha wewe. Inaweza maisha yako yameyumba kabisa, inaweza kwa kufukuzwa kazi, inaweza kwa kupoteza uchumi wako. So pale ni mawili. Ukiwa na nguvu ya kuhimili, maana yake utajifunza. Usipokuwa na nguvu ya kuhimili utafariki. We lost a lot of friends because of depressions. You understand? So what's good, Mwenyezi Mungu alinipa muscles ya kuhimili na kusoma na kujua kwamba hiki ulipaswa hivi, ulipaswa kufanya hivi. So yeah. Lakini ningekubaliana na hali, maana yake hata nisingekuwa hapa, maana yake ningehamia kwenye mihadarati. Alafu by that time unavyopitia anguko, Mungu anakuletea, sio Mungu actually, shetani anakuletea watu ambao wanakupa vitu vya kusupport.
Wanakupa options.
Kwamba sasa sikiliza, ukivuta hii, mbona unasahau?
Unatulia.
So what's good, nikajifunza pia nikiwa kwenye anguko nisitafute sababu yoyote ya kuwa sawa tofauti na kusolve hilo tatizo.
Usitafute sababu yoyote ya kuwa sawa.
Yoyote ya kuwa sawa tofauti na kusolve hilo tatizo ukiwa kwenye anguko. Vijana wengi hupotea kwa sababu huwa wanatafuta plani gani watatumia wao wawe sawa, sio kusolve tatizo lao.
Wanakimbia tatizo.
Yani kwamba ngoja nilale, so ukilala ndio utasolve.
Eti Tunakimbia mimi mwenyewe.
Ngoja nikale, sasa ukilala ndio utasolve. You have to fight it. Umeelewa? So nikaamua tu nipambane nalo, so sikutaka kabisa kutoka nje ya topic kwamba eti nao unapitia anguko na inabidi upambane nalo.
Hiyo akili umepata wapi lakini?
Sababu niliwaza kama niliweza kutoka sijai kuonana na Diamond mpaka nikaja kushuti naye. Kipindi sina mwanga hata kuona mpaka nikaona. Watu ambao nilikuwa nawasikia sasa hivi tunasikilizana. Watu nilikuwa naona sasa hivi tunaonana.
Sasa kwa nini naonana nao nishindwe kuongea nao?
Yeah.
Sasa it makes sense.
Yeah.
So you have to fight it. So, yeah. Yani ukiangalia matatizo uliopitia kufika na tatizo ulikofika ulipotoka ni mbali kuliko.
Yeah. Absolutely.
So yeah.
Tunasahau hilo alafu.
Yeah, hivyo. So yeah. You have to understand, you compete, ufananishe sasa hivi unalia uko kwenye gari una mafuta. Kuna muda ulikuwa unalia una hata nauli ya daladala. Sasa sikishauza gari.
Yeah. Yeah.
Upande daladala.
Yeah.
You understand? So yeah.
Yeah. Umewahi kuwa na watu ambao wamekuwa ni influence poa sana kwako katika hatua sasa za kujijenga, kujitambua, au sio sana?
Vijana. What's good? Mimi na marafiki, rafiki zangu bwana. Mi na marafiki wa kila aina. Kwa najua nikiwa na shida ya design gani nimpate nani, nikiwa na shida ya kustarehe tu nimpate nani, nikiwa na hela nikikaa na nani inaisha haraka, yani nao watu.
Yeah.
So ila nikiwa kwenye dondoko mostly huwa naongea mwenyewe. Yani ni ajabu sana. Yani mimi nikiwa kitu kikini tight kabisa, trust me, kuna dawa moja waga naitumia. Unasogeza kitanda mpaka kwenye wall, kwenye ukuta, mpaka chumba chako kina rangi nyeupe. Sogeza kitanda chako mpaka kwenye ukuta, lala hivi, angalia ukuta ule mweupe hivi, angalia tu hivyo kila siku, angalia tu
Ngoja, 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 ngoja. Yaani hiki ni chumba, unasogeza kitanda upande moja.
mpaka kwenye wall, yani kama hivi bana hapa, afu lala kuangalia hii wall.
Alafu wala
Usiangalie the side ambayo iko empty, angalia the side ambayo iko white.
Sasa ukilala si utaangalia juu?
Sasa juzi kuna fan, a lot of distraction, wanasema inabidi uwe closer to the wall.
Okay.
Yani usiangalie kitu chochote, yani uwe closer to the white wall. For sometimes hapo hapo uta gain energy. So depressions come from lose energy, si ndio?
Yeah.
Yani ukipoteza kujiappreciate.
Yeah.
So unapoangalia kitu cheupe mara nyingi kwa kifocus chenyewe una gain energy, trust me. Ndio maana unasema ukiwa na depression maana yake umepoteza mwanga.
Yeah.
Sasa nini ni mwanga? Mwanga si kitu cheupe, kuna mwanga mweusi. Jamaa, kuna mwanga wake mweusi huyu. Angalia kitu cheupe kwa muda mrefu, ule ndo mwanga, una gain energy, una absorb.
Ofisi yetu itakuwa iko depressing. Tuna nyeusi kila sehemu.
So nikawa naangalia ule ukuta tu mweupe kila siku, nikiwa nauangalia, naangalia. Nikawa na brainwash, na brainwash, na kuwa sawa, na kuwa sawa, na kuwa hiyo, baada nikajikuta.
Inakuwa kama meditation kwako.
Kama meditation. Kwa nikawa naangalia tu ukuta mweupe huko naongea na mimi.
Umewahi kuwa depressed, Hanscana?
Hiyo depression iliyopitia mimi kaka. Nilijata.
Unaweza kuangalia kidogo? Uko comfortable?
Serious, ndio hiyo nakuwa DC hapo kwamba nilikuwa out of market.
Yeah, but yani what was, unajua depression, the experience ya depression ni tofauti. Neno ni hilo hilo na technicalities za kibiolojia, blah, mental health, blah, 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 ni hicho hicho.
Of course.
Lakini the actual experience ya depression varies kinoma yani. Ndio maana depression naweza hata nikakadiri kusema kwamba ni kama imani, yani in the sense kwamba unajua mahusiano yako wewe na Mungu ni ya kwako binafsi.
Of course.
Yeah, hata kama mnakutana pamoja bado ni it's internal, it's personal.
Of course.
So wewe kwa yani hicho kipindi, what did depression look like for you and ulitokaje hapo? Najua umeiongelea kidogo. Ni
Niko hivi. Kama navyosema, to me kuwa depressed maana yake ni kuwa kulower my energy, si ndio?
yeah.
By that time energy yangu kwa nahisi iko low kivipi? Nilikuwa nishazoea nikiangalia TV video namba 1 namba 10 zangu 7 nyingine 3 za watu wengine.
Sawa sawa.
Nikiingia YouTube video namba 1 namba 10 zangu 7, sijai kutoka one on trend over 5 years. Sijai kuzoea kutoka namba 1, yani sijai kuzoea.
Right.
Yani hivyo. So once come the business change, wanakuja watu wengine wanakaa on your positions.
Yeah.
Kikawaida unaanza kuona, sasa mbona it's not me here?
Yeah.
Mbona hii hit song kwa nini sijashoot mimi? Kwa nini huyu ni mshikaji wangu, kwa nini hajanipa mimi?
Kwa nini ikija kwako wewe? Yeah.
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 So unaibattle katika namna mbili. Au ili kuattack namna mbili. Na kwanza ndio wanasema ni kutokubali kwamba biashara inabadilika na ubadilikeje kutokana na biashara.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ukilazimisha kwamba let's say wewe kipindi uko under miaka 7 ulikuwa unakula pipi. Maana yake muuza pipi ulikuwa mteja wake.
Yeah.
Umefikisha miaka 14 ukao unui pipi, utaki pipi.
Yeah.
Sasa je, muuza pipi akuchukie? "Ah, hisia mbona huli pipi babu? Mimi nimenunua pipi makato ni kwa ajili yako."
Yeah. Yeah.
Babu, sasa hivi sili tena pipi na kunywa maji, wewe uza maji.
You know, yeah. Yeah, ni kitu kingine.
Kwa unatoka dukani unaenda kununua maji.
Yeah.
Kwa huyu muuza pipi akitaka wewe, yani akitaka kukuona wewe mbaya kwa sababu huli tena pipi, wakati you already grown up, sasa hivi hutaki tena pipi, utakuwa maji.
Yeah. Mahitaji yamebadilika. Yeah.
Huyu anaanza kuwa depressed.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni swala dogo tu, ni kuacha kuuza pipi na kuuza maji ili kuendelea keep the client.
Yeah.
So that's what I was supposed to do.
Right.
So ilibidi tu nikubaliane kwamba sasa hivi hela nayoitaka kwenye industry haipo. I have to lower my budget so that I can move with the market.
Yeah.
Kama unakumbuka baada ya corona ndo zilikuja visualizer, lyrics video, in which is end of my value.
Yeah. Kibao, yeah.
Mimi siwezi kushoot lyrics video, siwezi kushoot visualizer, nishazoea big production ambayo it costs 15 millions plus.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia visualizer tu ina cost 1M, najiuliza mimi ukipa milioni 1 hata inakujaje? Naona ni hela ya kujaza mafuta ya gari.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia Hanscana una milioni 1 njoo shoot visualizer, unaona yani unanipa wakati mgumu kwa hata ku thinking about it.
Yeah.
Lakini mtu mwingine kwake ni rahisi, anakuja na pikipiki au bajaji na washikaji zake, he can do that.
Yeah. Faster, yeah.
Sasa mimi manake I have to lower my value ili ku reach the market. So two things, do I, yani nalihitaji hili soko au should I look another side, sababu the rest nahitaji kuwa tu na hela, yani hiyo ndo the rest.
Yeah. End of the goal, yeah.
Yani kwamba pambano pambano unahitaji tu kuwa na hela.
Yeah.
So switch, if there is another means of way kupata hela ku maintain your value and the standard and the living standard, fanya.
Yeah. Yeah.
So hapo ndo nikagundua means nyingine za kupata fedha ili kuweza kuwa comfortable, ifunguke sana kuwaza means nyingi za kupata fedha.
Nyinginezo, okay, yeah. Akili ilibidi ifunguke. Yeah. Yeah. Yeah.
Sivyo ilinifaa ni lower everything from me. Maanake kama nilikuwa naendesha CCF 3 niuze niendeshe CCF 1 200.
Yeah.
Kama nilikuwa na miliki hiki nitoe nianze kumiliki hiki.
Yeah.
So during the process hapo ndo najifunza nifanye nini.
Yeah.
Alafu hapo katikati ya nilikuwa nikiongea, yani mimi na mimi naongea. Sasa mimi nahitaji nini?
Yeah.
Yani what am I looking for?
Yeah.
Mfano siku alifariki Alfani, let me show you something. Wewe utasoma wewe hapa, ndio utasoma wewe, alafu sijui unasoma una mawani wewe unaweza kusoma wewe.
Ni swaga bro.
Ah, umeona Alfani alifariki tarehe 5.
Nionekane na akili. Nakutania, nakutania. Yeah.
Soma wewe. Ndio aliandika siku hiyo. Mbona usiwasomea tu? Sio siri hiyo tena bani.
Nisome kwa nguvu.
Sasa si for faida watu wengine. Au ni Kiingereza.
Acha hizo.
Kiingereza kinamshindaga huyu.
Acha hizo. Aya, sawa, ngoja nisome. Tarehe 5 mwezi wa 5 2025. Zaidi ya miaka 10 sasa na shoot music videos. Hiyo miaka yote sijawahi pumzika hata mwezi mmoja. Even Ramadan ilikuwa na shoot non-stop. Sikuwahi pata nafasi ya kufurahia mimi kama mimi. Sijawahi hata kaa na familia kwa siku 7 for even 7 days. Sijawahi ishi ujana wangu even one day. Ni kila siku mimi na kazi, kazi na mimi. Kila siku natafuta maisha, lini nitaishi? Au kuna maisha mengine tofauti na haya nilionayo? Lakini naona vingi nilivyotamani kuwa navyo kipindi sina, au nahitaji zaidi, au nilikuwa na ndoto ndogo, au kuna vingine natakiwa kuwa navyo, au tamaa, au nimeridhika, au uwezo wangu wa kufikiri umeishia hapa, au kuna maisha mengine mbeleni.
Hujaelewa?
Yeah.
Sasa ndo siku alifariki Alfani ndo nilijiuliza hayo maswali.
Baada ya kujua au kabla?
Naam?
Baada ya kujua au kabla?
Nani?
Baada ya kujua au kabla?
Alipofariki Alfani ndo nikajiuliza hayo maswali kwamba mbona mimi nimefanya kazi zaidi ya miaka 10.
Alipofariki, yeah.
Katika hiyo miaka 10 nilikuwa na shoot miaka yote 10 hadi Ramadhani na shoot. Yaani ikitokea Ramadhani nitashoot kaswida, ikitokea Kwaresma nitashoot kwaya. Ukiona nimesafiri nimeenda Dubai ujue naenda kushoot.
Yeah.
Sikuwahi kukaa hata 7 days with my families. Katika miaka yote 10 ujue. Which is bad, si ndio? Sikuwahi hata kwenda Zanzibar hapo unapoona eti kwamba nikaenda Zanzibar kufanya nini? Kushoot video ya Diamond nayo inaitwa Naanzaje.
Yeah. Yeah.
Ndio. Ukiwa niko South Africa na shoot sijui na Country Boy sijui na Mwana FA. Ukiwa sijui niko London sijui na shoot na Harmonize kitu gani.
Yeah. Yeah.
Sijawahi and to live my life. Umeelewa? So the question I was asking myself like, mbona natafuta sana maisha na siyaishi? Yaani natafuta maisha alafu siyaishi. Sasa mimi nitakuja kuishi lini?
Mm-hmm.
Umeelewa? First, second, au kuna kitu mimi nakitafuta afu sikijui. Unajua sometimes unaweza kutafuta kitu ambacho unacho Yaani ukashika simu afu ukaanza kuitafuta. Bro, si unayo mkononi. You understand? So sasa kama unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie, sasa akujalie kipi kumbe unacho? Vitu ambavyo nilikuwa na wish niwe navyo before, kipindi sina ninavyo. Ndio nikajiuliza, au kipindi na wish kuwa na hivi vitu nilikuwa na ndoto ndogo?
Ndoto ndoto.
Mbona ninavyo? Yaani nilikuwa na wish niishi hivi, mbona naishi? Au ilibidi niishi zaidi ya hapo? You understand?
Yeah.
So there I was supposed to lower kind of doing a production kidogo.
Yeah.
Sasa hivi sifanyi sana sababu sio kama I'm hating, lakini sifurahii kama nilivyokuwa nikifurahia zamani kufanya production, sababu the more muda unaenda, I think kama una lose interest kwa sababu unaona kuna hela nyingine nyingi unazitazamia tofauti na unazolipwa kwenye music production.
Yeah. Yeah. Yeah.
So now to shoot is in a remain to kama as a part of funny, like because it's really good to be in the music industry. Unajua una release, unaona raha na nini, lakini hizo raha nadhani nilikuwa nazipata sababu nilikuwa ni mdogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi nishakuwa mkubwa, naona kama sasa sihitaji hizo raha, nahitaji tu kuwa na hela sababu the goal is to be rich. Umeelewa?
Okay.
That it. So kama kuna means nyingine ya kuwa tajiri, nadhani ndo sehemu pekee ya kuwekea nguvu kuliko sehemu ambayo tu inakufurahisha pasina ya kukupa mapato.
Yeah.
So yeah.
Kwa hiyo ulipata majibu kwenye ya haya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza au bado unayatafuta?
Yeah, nikapata, ndio maana ukaniona kwenye production nikaa doze doze. Yaani ndo nikagundua kwamba ninachokitafuta huenda ninacho, afu naendelea kukitafuta.
Huenda au nacho?
I can say I have it.
Okay.
Hey, yani I have it sababu unatafuta currency, si ndio?
Yeah.
Currency number one sasa hivi ni information, currency number two ni influence.
Yeah.
Sasa mimi na influence.
Yeah.
Hiyo ni currency, is how to change into liquid money. Unaelewa, the exchange rates depend how much you sell and not how much you buy from them. So I sell more than I buy, so my currency is up.
Absolutely. Safi.
Sasa natafuta nini tena?
Safi sana.
So that my currency, so ni how much I exchange to them, namna gani nauza influence yangu kwa watu, wao tu wanipe hela kutokana na influence yangu.
Sawa sawa.
So that it. Lakini sasa ukiendelea tena, you keep shooting every day, you depend, utategemea ni shoot na miaka 50 kama na wa kamera ndugu yangu kila siku.
Tunaposema nayatafuta maisha lakini siyaishi. Kuishi maisha ni nini lakini?
Kuishi maisha.
Yeah.
Nadhani kufurahia moment zako tu.
Yeah.
Kufurahia moment zako sababu mimi let's say kama I lost two friends katika race ya kutafuta maisha. I think three friends. Nisha, I can't say my friend, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namjua.
Yeah.
Alifariki mbele ya macho yetu akiyatafuta maisha ambayo siku hiyo sikuwahi kuona akiishi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Same day marehemu Alfani alikuwa kwenye hustle ya kutafuta kitu ambacho huenda hata alishakuwaga nacho, lakini baada awekeze muda wa kukiishi akaendelea kutafuta. I have my friend anaitwa King Shua, alijinyonga mshikaji wangu kabisa kwenye race hii ya kutafuta ya maisha. So tumepoteza marafiki wengi sana wakitafuta maisha ambayo huenda hata wanayo tayari, ni swala tu la kuyaishi.
Yeah.
Yani kuishi tu maisha yao tu, yani kufurahia chochote, kufurahia moments. That's the purpose of to live, is to be happy. That's the purpose, si ndio?
Right.
Sasa mfano kama umezaliwa Gaza, ungekuwa unatafuta nini? Si ungetafuta amani? Sasa wewe uko Dar hapa, babu Amani mlima.
Yeah, natafuta amani.
Sasa ni usiishi.
Kwa hiyo hapo nadhani issue ni nini sasa? Ni kwamba yani tunakuwa hatuko grateful, tunakuwa hatujui level gani inatosheleza kuanza kuisha, kwa sababu lazima uyapambanie pia. Na sidhani kama opinion yangu sidhani kama kuna ubaya katika kuyatafuta, ila nahisi na kuelewa unaposema sasa sio kama unayatafuta kuyaishi kabisa. Kwa sababu hivyo yani kuna vitu ambavyo ulikuwa afu sio lazima viwe vitu vikubwa, yani unajua ni vitu vidogo tu.
Ndogo tu.
Yani ulikuwa unatamani nisihitaji kuomba nauli, sasa hivi huombi nauli, ni hatua.
Sasa
Lakini unajua na sisi tuna tabia ya kuongeza standards kila siku.
sioni kama kuongeza
So hapo issue ni nini yani? Yani ni kwamba tunatakiwa tujue sehemu gani au tujifunze kuishi tunatafuta maisha.
the limit. I think cha kwanza kabisa inabidi utambue nini wewe unatafuta. Mfano, binafsi nilikuwa natafuta uhuru wa kiuchumi.
Yeah. Yeah.
Kipindi napambana kukua mkubwa nilikuwa natafuta uhuru wa kiuchumi.
Yeah.
Sasa hivi mimi uhuru wa kiuchumi ninao.
Yeah.
Yani naweza nikasema nashukuru Mwenyezi Mungu uhuru wa kiuchumi wangu mimi.
Yeah.
Yani nao, yani naweza nika take my health, take my families. Nikiwa na matamanio ya kitu kununua, I can buy it.
Uh-huh.
Unaelewa? Sikuwahi kutamani kuwa na Lamborghini, yani kipindi nakuwa sikuwahi kutamani kuwa na Lamborghini.
Yeah. Yeah.
Yani sasa hivi kwa sababu anaendesha Jay-Z na mimi ndo nilitamani, kwa nitamani maisha ya Jay-Z. Je, nilikuwa na ndoto moja na yeye? No, nilikuwa na ndoto yangu.
Yeah. Yako binafsi, yeah.
Ndoto yangu mimi nilikuwa natamani kuwa na uhuru wa kiuchumi, which nimeupata, yani maana yake nakula milo yangu mitatu, naweza nikabadilisha nguo, watu wangu wanaweza kaenda shule.
Yeah.
Sasa nikiendelea kutafuta kingine, sasa hapo tena nitakuchimba chimba, utachimba mabomu. So ndo pale nikajiuliza, au nimelizika? Unajua sometime unaweza ukajiona kama eti ndo umepata, kumbe umelizika.
Kumbe bado.
Sasa hata nikisema nifanye background check yangu, vitu ambavyo nilikuwa navitafuta mbona kama vime over limit.
Sawa.
Huenda Diamond yuko pale sababu he was dreaming to be there.
To be there. Yeah.
Je, wewe ulikuwa na ndoto ya kuwa pale?
Yeah.
Haukuwa nayo. Sasa ulikuwa nao, shukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeye alipray kuwa pale, wewe umepray kuwa hapa.
Yeah.
So yeah, it is what it is. Sasa usianze tu kuwa nayo kutaka kuwa Diamond, huku dream kuwa Diamond.
Okay.
Sasa usiwe inspired by watu wengine, hukuwa unajua watu walikuwa wakiomba nini at the background.
Yeah.
Hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. It's personal.
Yeah, of course, sababu lazima usiombe Mungu akupe maisha mengi, ila omba kuna baadhi njia usipite.
Amen. You said hapo nyuma the goal is to be rich.
Of course, and economic freedom tu.
Kwa hiyo economic freedom. So kama umeshaipata, what now?
Tuishi tu maisha yako. Sasa kama mimi sasa hivi sija enjoy tu jamani. Sasa kuna tatizo gani mtu kuenjoy jamani? Si mtu enjoy tu kama hivyo kunywa maji kuna tatizo gani?
It's very cool.
Lazima enjoy kaka, ukifa.
Licha ya mziki na kazi ambayo asilimia kubwa ya watu tunakufahamu, tumekufahamu kupitia hiyo fani. Ni mishe gani zingine unapiga?
Mjanja mjanja tu.
Sema bibi.
Mjanja mjanja.
Mjanja mjanja ndo nini?
Mimi mjanja mjanja tu.
Amna, tupeane shule, tupeane akili. Siku hizi shingapi?
Okay,
Nakuuliza tu mishe fani, yani ni channel gani ambayo imefunguka au ulikuwa unaichukulia poa kumbe sio poa?
sasa I'm pretty sure this interview itaenda kuwa itatoka by the time nimesha launch product.
Inshallah.
Na product naizindua is about betting companies.
Hongera.
Aha. Ni prediction company.
Safi.
Dunia watu wengi wanabeti, lakini sometimes watu wako busy kuchambua timu gani itashinda nani.
Yes. Yes.
So nimekuja na betting na prediction applications.
Nice.
Una download na kuwa nayo kwenye simu, then masaa 24 inakuwa inakupa slips za ubeti vipi, ubeti vipi, ubeti vipi.
Yes. Update. Sasa hivi kuna AI itakuwa unyama kinoma. Yeah.
So yenyewe ndo imekaa hivyo, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So yeah, hiyo ni product ambayo nakuja nayo.
Yeah.
So after that I think vingine vitazaliwa kutokana na hapo. Mimi ni mtu sana wa kufocus na kitu kimoja mpaka kisimame vizuri ndo ni jump kwa vingine.
Yeah.
Wasemaga wanaume hawezi kufanya vitu viwili viwili. Sasa sio wanaume, wewe ni mimi. Mimi siwezi kufanya vitu viwili.
Yeah.
Lazima kimoja kifanikiwe 100% then ni jump into another.
Yeah. Okay.
So hii ni inakuja I think this mwezi wa 9 huu ndo itakuwa launched.
Yeah. Hongera.
Inaitwa Keka.
Keka.
Yeah, sio mkeka, Keka.
Nice. Yeah.
Ni betting app ni kubwa sana. Kubwa sana ni ese nala kwa mbele.
Sasa. Safi. Safi. Safi sana. Katika kujifunza sasa from the passion to biashara, ni vitu gani ambavyo ulihitaji? So unajua unapokuwa unafanya vitu unajifunza, eh? Ni vitu gani ambavyo ilibidi uvisahau ujifunze upya kulingana na changamoto ambayo ulikuwa unapitia wakati huo kuhusiana na biashara na pesa? So unajua money nayo lazima ujifunze kuimiliki, ujifunze kuishi nayo, ujifunze kuitumia, ujifunze kuitunza, kuilinda. Money stays where inapopendwa, so unajua otherwise inaondoka kama ilivyokuja.
Kabisa.
Ni vitu gani ambavyo ilibidi ujifunze upya kuhusiana na mahusiano yako binafsi na pesa? Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stori za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Oh. Cha kwanza kabisa kwenye kujifunza ni kuto kuamini kwamba there is better tomorrow. Unajua sisi vijana tumeaminishwa hii sentence wa tomorrow is going to be better. Mzee wangu, there is no better tomorrow.
Yeah.
Always the better now. Hauna ahadi na kesho. Umeelewa? So si maisha kwamba tunachokipata leo tumia chote leo, lakini usiamini kwamba kesho utapata.
Yeah.
Yaani futa hiyo fikra kwamba kesho utapata zaidi.
Au utapata zaidi.
Futa hiyo fikra. Yaani usiamini kwamba eti kwamba sababu leo nimepata buku kesho nitapata buku mbili. No.
Yani amini kwamba leo nimepata buku, kesho sipati. Sasa hebu hisi kesho usipopata itakuwaje? Hapo ndo utaweza ku maintain hela yako.
Kwa nafikiria leo na kesho.
Yani mimi kipindi hiko nilikuwa nikipata leo 10, sinajua kesho Jux anateta nyingine 10. Sasa hii ya nini jamani kaka, si watu wale jamani eh? Mwagizie chips mayai, mpe chips kavu kipindi anasubiri. Si kawaida tu.
Lakini Hans, hiyo nayo ni kuishi.
Sasa tunasema nilikuwa sina nidhamu ya fedha kwa sababu nilikuwa na promise kwamba nyingine nitapata kesho.
Yeah. Right.
Kwa nilikuwa naamini there is a better tomorrow every day.
Yeah.
So mtu mwingine ambaye anataka kujifunza kuhusiana na fedha asiamini kwamba there is a better tomorrow, yani kwamba kwa sababu leo umepata 1000 kesho utapata tena 1000 au shilingi 2000. No.
Yeah.
Ishi kama kesho hutopata kabisa.
Yeah.
Maana yake waza kwamba hii buku yangu nikitumia leo, kesho mimi nitakula nini?
Yeah.
Hata kama kesho una warranty ya kupata, basi hapo you will keep your money.
Yeah. Yeah.
Lakini ukitumia tu buku yako yote eti kwa sababu kesho utapata buku nyingine, hauwezi kuja kuishi kwa na hela. Of course, yani kama unavyojua hela humfuata hela, si ndio?
Okay.
Yani buku maana yake ukiwa na buku wanavyosemaga hela huvuta hela.
Yeah. Yeah.
Weka hela uone hela nyingine itakuja. Lakini sasa tumia hela uone haitokuja.
Yeah.
So yeah, hicho nilijifunza kwamba there's no better tomorrow.
There's no better tomorrow.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukipata hela mkakati ukoje?
Nikipata boxi, nalo hisia, mbona hivyo tena?
Si ukipata boksi zaidi bro.
Sasa no, unajua nika sina boxi zaidi.
Chali bana.
Hau sio na mashaka na mimi nini?
Sina mashaka na wewe.
Baba una wasiwasi. Una wasiwasi wote juu ya bunda lililopo hapa. Wekezaji haonagi steki. Sio na mashaka bwana. Bunda lonalo mimi linanitosha, yani haliwezi kutosha dunia nzima. Yani bunda lonalo mimi nikisema niwagaie hapa laki laki linaisha. Ila nikae nayo yote mimi haiishi.
Yeah.
Kwa nalo. Yani nikisema watu wako wote niwape laki laki, bunda langu linaisha hapa hapa, naondoka sina 100. Ila nikibaki nalo bunda langu nalo. Kwa hiyo ukiniuliza nina bunda au sina, nalo.
Yeah. Kuna kitu bado sijakielewa vizuri. Na najaribu kukielewa. Sababu nahisi katika kukielewa kwangu na mimi pengine nitapata mwanga ambao labda haupo kiivo. Sababu unajua people are interesting yani, alafu maisha nayo yako interesting kwamba mnaweza mkawa mnatofautiana vitu vingi, lakini fundamentally kuna vitu fulani mnafanana tu. Yani mwanaume ni mwanaume tu, kijana ni kijana, pesa ni pesa, tunaitafuta kwa ajili ya zile sababu zinaweza zisifanane to the T, lakini fundamentally at its core zinafanana.
Kabisa. Kabisa.
Mimi pia kwa watu wachache ambao tumejuana muda mrefu, ni miongoni mwa watu ambao ninaambiwa siishi.
Wewe hapo uishi.
Kwa watu ambao wananifahamu muda mrefu ni kwamba bwana wewe kazi tu, workaholic, si nini. Guys. Anyways. Mtu na ndoto zake bwana, lakini sikia sasa. Ulikuwa umeniruhusu kuangalia kitu ambacho ulikiandika kwenye siku fulani ya muhimu sana kwako, na ulichoandika kimojawapo ni kwamba nayatafuta siyaishi, lakini sasa kuishi there's a correlation with spending money, si ndio?
Haipo kabisa.
There is a correlation au hamna relation kabisa? Kwa hiyo ndio hiyo sasa, kuishi ni nini Hanscana kwako wewe?
Hakuna kabisa combination kwamba eti ya kuwa na hela na kuishi, kwamba ukisikuwa na hela ndo hataki kuishi.
Hapana, sio hataki.
Yaani mapointi yangu ya msingi nikisema natafuta hela alafu mbona siishi?
Yani point yako ilikuwa ni nini? Unamaanisha nini?
Maana yake nilikuwa sina uhuru wa maisha yangu.
Una uhuru.
Wa maisha yangu, yani maana yake nilikuwa nimebanwa na ratiba ambazo zinahusisha kuiendesha dunia, sio kujiendesha mimi. Yani what if, unaona kama hivi leo ulikuwa na ratiba kuonana na mimi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kuendesha dunia.
Ndio.
Je, ulikuwa na ratiba yako wewe ambayo usishi kuendesha dunia? Hiyo ndio kwa mimi sina sasa.
Okay, na huo uhuru ni kwamba ulikuwa haujauchukua au hujapewa?
Actually, nikisema sijauchukua au sijapewa, it was a matter of decisions.
Yeah.
Yani swala tu la kuamua kwamba yo, like wewe unaendesha podcast yako, I'm pretty sure una limit kwamba labda baada ya miaka 10 tena sitokuwa nafanya podcast, labda kuna mtu mwingine nitam hand over.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kama miradi yao sasa hivi kumpata redioni ni nadra nadra.
Ni nadra.
Maana yake between umpate redioni kuna kitu kingine anakifanya ujue.
Yeah.
Sasa huenda ndo uhuru wake anaufanya out of the place, ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
So that's what I meant. And kwamba nilikuwa nikishuti muda wote nafuata ratiba za dunia, sifati ratiba zangu mwenyewe. Kwa like right now mimi nikiamka asubuhi sina cha kufanya, ila sina njaa. And I handle myself, so ratiba no kama kwenye podcast yako nimekuja 1 hour before. You know what I mean? Kwamba sasa mimi sina enjoy tu tajiri. Hiyo, yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni maana yake sio lazima uwe na hela, haihusishi hela kabisa, ila kuwa na ratiba isiyohusisha dunia, ikuhusishe tu wewe. Yani kwamba this is time for me. Is either I want to spend this time for my family. Is either I want to spend this time to watch movies. Is I find this.
Ni una uhuru wa kuamua.
Sasa mimi nilikuwa siangalii movie. Siangalii mpira. Yani hata nikienda restaurant kula, nikifika restaurant naanza kusema "Bali restaurant kali natamani kushutia."
Kati ya tafsiri ambazo nimebidi nijifunze upya binafsi ni kwamba freedom, uhuru, is the ability to own your time, which is exactly what you're saying.
Kabisa.
To own your time.
Kabisa.
Katika ku own your time, there is a financial correlation. That's why you can own your time. Especially kwa mtu ambaye ana majukumu, ana watu ambao wanamtegemea. Kwa sababu sio kwamba uta ignore majukumu yako, ni kwamba majukumu yako unayamudu na una uwezo bado wa kumiliki muda wako. Kuumiliki. Kuumiliki inamaanisha nini? Una nafasi zaidi ya kukataa ambavyo haviendani na wewe tena kwa wakati huo au kwa siku hiyo tu. Na una nafasi pia ya kukubali na kuchagua vile ambavyo ni vizuri kwako zaidi kifedha na kivinginevyo. It's good for your spirit, it's good for your soul, it's good for your family, it's good for your future, it's good for blah, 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 blah. Still. So there is a correlation with money.
Of course.
That's what I meant.
Kidogo lakini.
Kidogo.
Na ni kwa mtu na mtu.
Kwa mtu na mtu.
Chukulia mtu hana hivyo vyote, hana mtoto. Hana familia. Hakei mtu yote, yeye kwake anaidefine vipi?
Hana majukumu.
So it's time for, yani nadhani as a binadamu unachokitafuta sana ni uhuru wako wewe. Iko ni cha muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi bila kujua unatafuta nini, lakini trust me, ushakutana na matajiri wengi wakwambia pesa si kila kitu, lakini huwezi kuelewa mpaka uje kuwa na hiyo pesa.
Mpaka uje kuwa na hiyo pesa, yeah.
Ukishakuwa na pesa unakwambia jamaa alikuwa anamaanisha hivi kwamba sasa na hela, alafu kuna kitu nilikuwa naamini siku nikiwa na hela nitakifanya. Sasa mbona sikioni? Kumbe the rest nilikuwa nahitaji tu kuwa huru. You understand? Ndio utasikia mtu kama Bill Gates akwambia, nimestaafu kwenye makampuni yangu. Yaani maana yake sitaki kusikia kuhusiana na Microsoft. Sitaki chochote, I don't want to hear about it. Sitaki kushika simu, sitaki. Mark Zuckerberg, anakuambia sijui ana miezi sijui mingapi hajawahi kuingia Facebook, Instagram wala app yake yoyote.
Nataka kufanya ninachotaka kufanya.
Why? He used to it, anachoka. Sasa kila akiona Facebook mzee wala Instagram, yeye anaona ni ofisi, wewe unaona ni sehemu yako ya kuchezea.
Anaona matatizo tu ya kutatua.
Yeye anaona basi mbona ina load? Sasa that's happened to me. Ilikuwa ni trauma. Naweza nikaja hapa. Mbona kama hapa nimefika nikaanza kuambia kamera, wewe nione picha yangu. Sasa hapa nishaingia kazini. Sasa ndio kitu ninachotaka. Naweza nikaenda restaurant kula hata na familia. Nilivyofika tu jambo la kwanza naongea na manager. Hapa kushuti bei gani? Tayari nishaanza kupata scenario kwamba sasa nishaingia kazini tena hapo.
Yaani ushaanza, yeah.
Sasa ndo maana yake nini? Lakini sasa hivi na freedom, naweza nikaenda sehemu na nisiwaze kuhusiana na kushoot, yani sipo, yani nime brainwash, yani fresh kabisa, niko good, yani nafurahi.
Safi.
Yani freedom is everything katika maisha ya binadamu. Uhuru wa kuishi kwa ajili yako, sio kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya watu wengine, ndio.
Usifate ratiba za dunia, fata ratiba zako wewe pia. Yani usiamke tu asubuhi kuipeleka dunia mbele. Ndio maana wanasemaga sijui tajiri wa kweli ni yule mtu ambaye hela zamfanyia yeye kazi, yeye anazifanyia kazi hela. Iko ndo wanachomaanisha kwamba utajiri wa kweli ni mtu ambaye yuko huru. That it. Ushasikia Bakhresa tena anazunguka na maukwaju barabarani ya nini? Takiwi tena.
Hivyo nadhani kuna kitu kama too much money.
Kwamba
Yaani pesa inaweza ikakuzidi?
Pesa ikakuzidi? Too much money kwanza ni msemo wa vijana ambao si matajiri ila wana prove kwa watu kwamba wao ni matajiri.
Kwa kuonekana.
Sababu wasema mtu mwenye makelele mengi chumbani ndo mtu mwoga chumbani.
Hiyo chumbani sijui, lakini nadhani
Mtu yani the loudest man in the room, the weakest man in the room.
Oh, yeah. The loudest man in the room. Sasa, yeah.
So mtu yote ambaye mwenye makelele Sasa kwa labda kwa Kiswahili inakuwa sio hardcore.
Sasa chumbani yani. Sasa jamaa anapiga kelele alafu
Kumbe huyo ndo muoga ndani ya chumba, umeelewa? Ambaye uko kimya chumbani ndo, you understand? So huo too much money ni msemo wa vijana weusi ambao hawana hela, huwa wanautumia kuwatisha vijana weupe kuonesha wao wana hela zaidi.
Umeelewa? Ndio maana ukiangalia shingo ya Eminem huwa haina cheni hata moja. Sasa ina fulana nyeupe na msalaba, unamjua Eminem vizuri, ni fulana nyeupe na msalaba. Kaangalie shingo ya 2 Chainz.
Yeah.
Mpaka atembei kaka na kilo 60 pale ya cheni. Alafu ajiita 2 Chainz. Nenda kaangalia shingo ya Rick Ross. Asa nenda kaangalia net worth. Ndio utashangaa sasa, ndugu yangu, hizi cheni unafanya nazo nini? Kwa neno too much money ni msemo wa vijana weusi kuwatisha vijana weupe, kuwaaminisha wao wana hela ili vijana weupe waogope na kuwa value as they value themselves. Ni msemo wa kujidefense tu.
Sasa.
So, lakini hakunaga kitu kama too much money.
Yeah. Katika mishemishe za kukutana na watu ambao wametoboa, hiyo ni jambo mojawapo. Lingine ni lipi ambao umejifunza na watu ambao kweli wamejipata?
Wealth people.
Yeah, wealthy people.
Nidhamu. Watu wengi wenye hela, mzee wangu, wana nidhamu sana. Wana nidhamu kupita maelezo. Wana nidhamu ambayo nidhamu yetu times 10. Kingine wana akili sana. Akili yetu times 10. Wale? Amini mimi nakwambia, hakuna tajiri mjinga. Tajiri yote unayemwona mjinga, basi vile unavyomuona mjinga, wewe ni mjinga mara 100 yeye unavyomuona. Hakuna tajiri mjinga, sababu mzee wangu hela haikai kwa mtu mjinga. Unaelewa? So kuna kitu kafanya kupata ule utajiri na kuna kitu kakuzidi, either usubutu ama sacrifice, kujitoa.
Kujitoa.
Yani kuna maumivu kayapitia kupata kile ambao wewe huwezi kuyapitia, na kuna kujitoa akajitoa, na kuna kafara ni sacrifice ameifanya yeye kuwa pale ambao. Kwa hiyo ukimwona tajiri tu yuko pale, ujue mzee wangu wewe ni wetu mheshimu, na ana heshima sana. Sana.
Wengi wa
Na kingine, chochote unachoweza kumwambia tajiri kama hajawahi kukifanya basi amekiexperience au ashakuona, ama chochote unachomwambia anajua mwisho kitaishije. Wewe sasa hivi mtafute tajiri yote, mpekee proposal, uone kama atakubali. Ujue kashajua hii itaenda uishe. Hii itaenda. Ndio hata hamna tajiri yote atakayekubali kupokea proposal inayomhusisha kutoa hela. Niamini mimi, atapokea proposal ambayo wewe na yeye muweke hela pamoja mfanye. Sio eti 1% ifund. Ukiona na ifund kakupa, shika kafanya. Lakini eti ukampigisha kitabu mawazo yako hela yake, ajua unakuja tu kunipiga. Kwa ukiona kakupa, kaamua kufund hiyo kitu, kapenda tu kwamba dogo katoboe, lakini sio eti kwamba uta benefit. Never. Haiwezekani hiyo kitu. So iko ndo nimejifunza ni matajiri ni masmart kichwani na wana nidhamu sana, sababu they have nothing to fear. So level juu ya kuwa na nidhamu maana yake ni kuto huna cha kuogopa. Hata mwanafunzi ambaye ana akili zaidi darasani ni mwanafunzi ambaye utaona sio mwoga. Haogopi walimu sana, ogopa nini? Nimeandika, nafaulu, sasa nikuogope nini mwalimu? Na mwanafunzi mwoga zaidi ile ambayo liliboga kichwani, halijaandika, halijafaulu, ogopa kuchapwa. Same applies, ukiona jitu oga zaidi kwenye maisha ni halina hela, ogopa matajiri tu, farafara, utachaje kuogopa watu. Yeah, so yeah.
What's the worst advice umewahi kupewa?
Hmm?
What's the worst advice umewahi kupewa?
Ushauri wa kifala?
Wa kifala.
Mingi tu. Mfano nioe. Eh? Bwacheka.
Unavyosema.
Si ushauri wa kiboya. Sasa si ushauri wa kiboya huo.
Ulivyoisema inachekesha.
Nioe, sasa si ushauri wa kete. Ndugu yangu unaonaje? Hata wewe. Ukishauriwa uoe, sio ukampiga kofi au kushauri.
Kwani unadhani ushauri wa kuoa ni ushauri wa kifala?
Naona. Kwa nini? Ni utamaduni wa nani? Sasa kama utamaduni wa babu zetu, mi babu. Sasa kama babu zetu anzisha tu kitu ndo tufate. Basi tuanzishe na kwetu tusioe ili vijana wenzetu waje wengine wasioe, maana utamaduni wa watu ambao ukiulizwa ni hauna sababu. Sasa wewe tu sababu eti babu zetu walioanaga, sasa mimi ni babu zetu. Sasa eti sauti babu alioaga mimi ndo nioe, sasa hizi kwa hiyo. Sasa niona ni ushauri wa kijinga.
Ushauri mwingine mbaya
Mwingine mbaya
au wa kifala, unaweza kusema mbaya.
Mwingine bwana. Mingi mimi washikaji zangu washauri kitu ya kijinga tu, wamsikiza ndio wanacheka. Sasa unajua. Wakushauri tu kitu sasa hiki mbona nataka ki make sense. Lakini yani tu nashindwa kukumbuka ni mingi, yani sasa mingi hata make sense yani. Hadi nikisema na mafia na ushauri hivi basi achana nao. Mingi. Sikumbuki. Lakini huu hapo wako wao worst. Sasa sio sababu. Si kitu ambacho kimerithiwa, ni utamaduni wa nani, wa babu zetu. Mimi sio babu. Ni kitu walikianzisha, it makes sense, yeah.
Kwa hiyo unadhani inatakiwa iweje?
Ambayo ina make sense zaidi in terms of mahusiano kati ya watu?
Wewe tu ambaye kwenye mahusiano wako kile unachojisikia kukifanya fanya. Utaka kuoa oa, utaka kutokuoa usioe. Vile unavyojisikia wewe kuwa na amani yako ni jambo la msingi kulipo kufata protocols ambazo zilianzishwa tu na watu afu wewe from there ukaja tu ukaziamini na ukaziapply. Mimi vitu vingi sana ambavyo vilianzishwa na watu wengine nikavifuata havijawahi kunipa impact. Yani sijai kuona umuhimu wa hiki kitu kuanzishwa na mimi nikakifuataga afu sijai kuona mbele kikasaidia nini.
Kwa ni kuishi.
Cha muhimu sana ulichofuataga labda kuvaa nguo, ngaona hiki walicheza hiki. Watu ungetembea uchi ingekuweje hapa wadau? Ile hiyo utamaduni naufuata. Yeah.
Kwa ni kuishi uhalisia wako.
Ishi tu vile ambavyo unaona you satisfied with a partner, with no partner, whatever, you just ishi tu. Mimi napenda sana tu ya huru. Yani usifanye kitu ambacho kita limit mawazo yako, kita limit furaha yako. Kama unataka kuoa, as long wewe nafsi yako inakubali kuoa, lakini usioe eti kwa sababu ni mila, kwa sababu eti umefosiwa au kwa sababu unataka kumfurahisha mzazi wako.
Wengi wanaoa kwa sababu pia mtoto.
Si kwa sababu una mtoto. Ukiwaza wewe mwenyewe, mimi nimezaliwaga tu na mamangu, babangu akumuoa bi mkubwa, sasa mbona naishi? Yani ile ni fresh, yeah, it is.
Una watoto ngapi?
Wawili.
Hongera.
Wewe?
Mimi sina bado.
Kwa hiyo sasa hisia kweli kweli una hisia.
Eh? Hao wataka nipo shule pale. Nipo shule.
Hisia kweli una hisia.
Situmii hisia zangu vizuri.
Kuna matumizi mabaya ya hisia.
Sasa Hans, kwanza asante kwa kuja mapema.
Shukran.
Yeah, nyama sana. It's respectful. Ni heshima unajua.
Kabisa. Kabisa.
So asante. Asante kwa kutuheshimu.
Kabisa kabisa.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stori za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Tuna ka segment kwenye show yetu kinaitwa Nje ya Boksi. Kwenye Nje ya Boksi ni pale ambako tunatamani kama mtu amesikiliza hii conversation yote na hajaupata msasa wowote ule, basi for sure, for sure anaweza kaupata kwenye hichi kipengele cha mwisho kifupi tu cha Nje ya Boksi.
Sawa sawa.
So kwenye Nje ya Boksi tuna focus kwenye kitu kimoja, and then we just go deep into one topic. Kwa kawaida huwa ni kitu ambacho mgeni ndo anatupiga msasa wenyewe. Sawa. Kwa leo nilikuwa nataka kuzungumzia the relationship between kujenga career, yeah? Because career is one thing and kuwa resilient enough na hiyo career kutambua kama inaelekea au haielekei, yeah? Kama tunavyoweka mkeka, lazima kuwa kuna viashiria vya aina fulani ambavyo hii inaelekea au haielekei.
Mtoboa utakuwa.
Hamna guarantee, hamna guarantee siku zote, lakini kuna viashiria. Na I don't know, sasa it's up to you. Unaweza kuongelea kwa jicho la kijana tu kama kijana ambaye anajitafuta na anafanya kile anachokipenda. Lakini saa zingine sio kila unachokipenda kinatoboa. Saa zingine inabidi ufanye unachokipenda na ufanye kitu kingine kwa ajili ya hela. Lakini pia you can also talk about it from angle ya mtu mwingine ambaye anatamani kuwa Hanscana. So swali ni kwa miaka ya sasa hivi 2025, kuna ma AI, kuna manini, kuna manini. Sisi kama vijana unatakiwa uzingatie vitu gani ili uhakikishe unajenga career ambayo inakunufaisha, na viashiria vya kitu ambacho kinaweza kikakunufaisha hata kama hakionekani immediately ni vipi?
Okay. Kwanza kabisa kwa kijana ambaye anataka kufanikiwa, si ndio? Si ndio maana yake unachoweza?
Yeah.
Okay, nataka kufanikiwa kwa engo yoyote ile. Cha kwanza kabisa kwa mimi ninavyoona, kwa ninavyoona mimi sasa kwa kitabu changu mimi, kama ningekuwa naandika kitabu as a professor ningekwambia focus na kitu kimoja sana, lakini kabla huja focus nacho tafuta role model wa hiko kitu. Mfano Kipindi mimi nakuwa music director, niliangalia duniani nani alishie kutoboa kimaisha kupitia tu kwa music director. Then baada ya kujua kwamba wapo wanaofanikiwa kupitia hiki kitu, then ndo nikaweka nguvu katika hiko kitu. Sikutaka eti kuingia kwenye career ambazo sijawahi kumuona eti mtu kafanikiwa. Yani mimi ndo nikawa mfano bora kivipi? Nisipokuwa mfano bora, umeelewa? So baada ya ukigundua fursa hii waga inatoa watu, basi jua tu hata wewe utatoka. Kinachotakikana pale ni consistency. Umeelewa? Ufanye kitu kwa kujirudia kwa mara kwa mara mara kwa mara mara, sababu si unaiona kesho peke yako tu. Kingine, block mawazo ya watu wengine kushoto na kulia. Mimi ni block mawazo ya mtu alionileta duniani, mama yangu ambaye alikuwa hataki niwe director. Sasa niweza kublock mawazo ya bi mkubwa ya nani mengine nitakubali. Umeelewa? So mimi ndo nilikuwa naona mwisho. As long kama wewe kwenye unachokipambania unaona mwisho wake, basi hakikisha simama kwenye msimamo wako mpaka mwisho utapofanikisha, sababu wewe ndo, yani dunia ni wewe, yani wewe ndo dunia. Umeelewa? Sio watu wengine wanaokuzunguka. Kingine, kuwa smart katika namna ya vitu unavyovitafuta. Mfano, usifanye kitu cha mkumbo. Yani usifanye kitu vitu vya mkumbo. Mfano hapa katikati kuna hii dunia ya gold we dunia ya madini. Ilikuja tu ghafla kwamba kwa kwenye madini kuna hela sana. Then pup, vijana kibao wakakimbilia migodini kupambana. Amini mimi, katika vijana 100 walioenda kwenye migodi, waliofanikiwa kuondoka na dhahabu ni 10. Watu 90 wote wakupata dhahabu. Maana watu 90 wote walienda kupoteza muda pale, si ndio? Sasa that is kwenye dunia yoyote, hata watu waliosema Kariakoo kuna biashara sana, watu kibao kaenda kufungua maframe Kariakoo, lakini kila siku unasikia Kariakoo tu biashara zinawashinda. Si umeelewa? Kwa unakuta katika hiyo Kariakoo mpaka siku maframe yanafungwa, lakini kuna frame liko pale mwaka wa 30 alifungwa. Umeelewa? Katika huo mgodi ambao umeenda wewe leo kutafuta madini, una mwaka 20 hujapata. Kuna mwana yuko pale miaka 30 ndele anapataga. Na katika huo mgodi ambao watu miaka 30 pale wanachimba, kuna jamaa amekuja mwezi huu na mwezi huu kapata. Sio, umenielewa? So what I'm trying to say, kinyume ya kitu unachokitazamia kina hela kuliko kile unachokitazamia. And anything unachokifikiria, the opposite is the right. Ila hiko ambacho umeletewa ili uone ndo sahihi, ila sio sahihi, kwa sababu kile sahihi kimefichwa ili wachache wakichukue, kwa sababu hela haipo kwenye kuitafuta hela, hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Gap between watafutaji na wanachokitafuta, huyo wa katikati ndo aga anapata hela.
Rudia ulichosema tena, hela ipo kwenye?
Hela haipo kwenye kuitafuta, hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Yaani wanaoitafuta hela ndo wanaoitafuta ile hela ndo wana hela kulipo ambayo hicho kinachotafutwa. Yani let's say anayechimba madini anajua nikipata kilo moja nitapata milioni 500 let's say, anayechimba madini. Lakini nje ya mgodi kuna jamaa yeye hataki kuchimba madini, anauza kemikali tu za wewe ukachimbe, hataki kuchimba. Maana yake ameangalia za opposite side. Sababu kwenye kuchimba ni probability, lakini hamwezi kuchimba bila hizi acid kaka. Kwa kuuza acid mgodini sio probability, ni 100%. Si umeelewa? That's the opposite side. Umeelewa? Kwa hiyo tunasema hela. Kwa hiyo katika watu wawili, anayechimba madini anayeuza acid, anayetafuta hela ujue ni anayechimba acid. Lakini ataipata ni ambaye achimbi. Yaani anayeuza acid hatafuti hela. Anayetafuta hela ni yule anayechimba madini. Lakini atayepata hela ni yule anayeuza acid. Sio yule anayechimba madini.
Yes, kama kuna mechi, kuna timu mbili kwenye uwanja, mwenye uwanja anatengeneza hela regardless nani anachimba.
Sio, umeelewa? So it is what it is. Kwa hawa wanaotafuta ushindi. Hawa wanaotafuta ushindi hawa waweza wasiupate ushindi, lakini huyu ambaye kakaa hapa hivi hata. Kwa hela ipo kwenye kuitafuta hela. Hela ipo kwa wanaoitafuta hela. Kwa any idea ambayo inahusisha kuconfuse watafuta hela, huwa inazalisha hela nyingi sana. Benki, kampuni za mikopo. Sasa zile si za confuse tu watafuta hela, alafu ndo zinapata hela. Sasa si rahisi tu kama hivyo ndugu yangu. So kingine, focus more on future. Kivipi? Dunia inaenda kwenye nini? Dunia iko more futuristic, si ndio? Technology. Dunia kila siku inahangaika kurahisisha vitu. Sasa wewe usilazimishe kufanya vitu vigumu. Unaelewa? Sasa hivi tunafanya podcast mimi na wewe. Trust me. Unaweza tukateza podcast hii mimi nayoongea kupitia AI. The fact kwamba itatukosa tu watu. Unaelewa? Lakini the more technology come itapata watu, si ndio? Sasa hivi kupitia AI unaweza ukafanya mahesabu ya mhasibu kabisa na ikakupa vitu vyote, si ndio?
Yeah, kufanya tafiti nini fresh.
Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye kwa kijana sasa hivi Kijana ndo Gen Z wa generation ya kisasa, usilazimishe yani kama unatamani kuwa Hanscana, mimi nitakwambia nenda kasome AI ya mambo ya video production, namna gani unaweza kukaa tu nyumbani kwako na ukatengeneza music video ukiwa kwenye kompyuta yako pasina kwenda location. Hiyo utapata hela nyingi sana baadaye kuliko kubebana na makamera na mareflector kwenda location, utachelewa sana. For the future, future inakataa hard workers. Future haitaki watu wanaofanya kazi kwa bidii. Future inataka watu wanaofanya kazi kwa akili. Ndio maana mahoteli China wamejaza maroboti ndani. Sio, umeelewa hadi hapo? So mtu mwenye hizi nini hizi makampuni mabolt sijui manini manini hana magari, ataweza tu application. So hiyo alifanya tu kazi smart kati ya kumkutanisha mwenye gari na mteja. Yeye alikuwa tu smart kati ya mtafutaji na kinachotafutwa, anaweka katikati na anapata hela. So kifanikiwa hapo katikati utapata hela sana. Jifunze vitu futuristic, fanya vitu ambavyo viko kwenye technology zaidi kuliko vitu ambavyo vinahusisha wewe kufanya kazi zaidi. Neno kufanya kazi kwa bidii naomba isihusishe mwili wako, sijui kurusha mangumi, sijui kukimbia kutoka jasho. Hapana, ubongo wako utumike zaidi kuliko mwili wako. Kwa mtu unayewaza sasa hivi, waza zaidi technology. Technology ndio ina hela.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hawa kina Jeff Bezos, hawa sijui kina nani hawa, hawakushindwa kufanya biashara ya magari. Ungekuwa unajua kuchukua chumvi dawa hapa kuzipeleka nani Marekani, lakini hawakuleta, hawakufanya biashara, wakafanya biashara ya teknolojia. Kwa hivyo shauri kwa kama unataka kuwa Hanscana, kuwa Hanscana wa teknolojia, lakini kuwa Hanscana ule wa digital kama mimi, wa analog kama mimi, future yako itakuwa ndefu.
Sawa sawa. Unadhani vijana tunafeli wapi?
Ni kufeli?
Katika kufikiria hii kazi kwa bidii, kazi kwa akili.
Kwanza tunachofeli ni hatujui nini, yani what you are chasing for. Hakikisha sana unachokitafuta kwenye maisha yako kisiwe pesa. Kwa sababu pesa zinapatikana kwa njia yoyote tu, hata pasina hiyo njia unawaza utapata hela. Unaelewa?
Hakikisha unachokitafuta sio pesa.
Sio pesa. Kwa sababu pesa inaweza kupatwa kwa njia yoyote pasina hata hiyo unayofikiria inaweza kukupa pesa. Kwa kama unatafuta pesa kwenye maisha yako, niamini mimi utazikosa na utazitafuta daima na utakuja kuzipata. Yaani utabaki unazitafuta na utakuja kuzipata. Mfano unatafuta, okay, mfano mimi Hanscana, by the time naingia kwenye music video industry, sikuwa natafuta hela, nilikuwa tunatafuta kutimiza ndoto zangu za kuwa director mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki, ndio kitu nilichokuwa nakitafuta. Hiko kitu ndo kikaniletea hela. Mimi sikuwa najua nitakuja kupata hela, sikuwa hata nawaza. Ndo hata for the first time nakutana hata na msanii, sijai kudiscuss naye budget, nilikuwa na discuss naye tutashoot nini, tutashutije. So I was chasing my dream, sikuwa na chase hela. Afu hiyo dream sasa yenyewe kwa shobo zake ndio ikaniletea hela. Sikuwa kutafuta hela mimi hata siku moja. Then hizo hela nikaanza kuzichagua kwa sababu sio hicho kitu, yani sio kitu kwa nakiangalia. Kwa hata wewe kijana, kama unataka kufanikiwa kwenye chochote, usitafute hela. Chase your dream. Ndoto yako ni kuwa nani, kuwa fulani. Tafuta hiyo ndoto, afu hiyo ndoto yenyewe ndio itakuletea hela. Lakini kama unatafuta hela, kuna michongo kibao itakupa hela kaka, juisi zina hela kauze. Umeelewa? Mitumba ina hela kauze.
Kila kitu kina uwezo,
Umeelewa? Matikiti yanalipa kalime. Kalime korosho, mihogo, karafuu, kafuge kangaroo, zote zina hela. Kama unatafuta hela. Lakini kama you have a dreams, focus on your dream, don't focus on money, hela zitakuja zenyewe tu.
Kwa hiyo tunapofeli ni kwamba tunafukuzia hela, not the Not the dream.
Not the dream. Don't chase for the money, chase for your dream. Dream chaser always a success. Lakini ukitafuta hela utaitafuta mpaka unakufa, sababu katikati ya kuitafuta hiyo hela dunia nzima zinaitafuta kwamba wewe ni nani uje leo uipate. Never.
Hapo ni wanapofeli, wanapopatia. Ukiangalia Gen Z, hii generation ya watu waliozaliwa 2000 kwenda mbele, tunawasema sana, lakini kuna wako tofauti sana.
Kitu kimoja ambacho Gen Z wanachokipatia sana na mimi najitahidi sana kuupdate nacho, na mimi ndo one of the concept ambayo Gen Z wameipatia ambayo mimi nakubaliana nayo 100%. Gen Z wote hawaamini kwamba unahitaji kuamka asubuhi kwenda sehemu inaitwa kazini ili upate hela. Hiyo ni kitu smart sana Gen Z kuwahi kufikiria. Sikuwahi kufikiria before kwamba ni lazima mimi niamke asubuhi niende sehemu inaitwa kazini ndo nipate hela. Hiyo Gen Z ni smart move. Ndio maana utakuta ni ma content creator wako zao tu TikTok, warukaruka wanapata hela. Unaweza ukakuta babani wanacheza hizo dance challenge, unapata hela. Wengine wako kwenye forex trading, wengine wako kwenye digital marketing, vitu ambavyo havihusishi wao kuamka asubuhi.
Kwenye ujasiriamali zaidi, yeah.
Sasa that's a smart move. Hiyo mimi naungana nao 100%, ndio maana niko nao. Yaani hiyo Gen Z mzee wangu, bonge la idea sikuwahi kuwaza before.
Safi sana.
Yeah.
Hanscana, umetubless sana. Karibu tena Msasani.
Mzee, kitu kabisa. Asante kwa kuwa hapa.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stori za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.